Namuita Amri the Business, rais wa mtaa kwa mtaa.
Ya nyumba kwa nyumba, my brother, niambie kakangu.
E bana, nashukuru sana big brother, nashukuru sana kwa kuweza kukupata online. Tuko online bana na tuko live. Na nilikuwa tu nataka kwanza nitangulize pole kwa misiba ambayo imetukuta miwili hii ya mzee Hashim Kambi na ndugu yetu SPACK.
Ndio. Ya jambo la kumshukuru Mungu, asante, nashukuru.
Japokuwa mmeshafanikiwa kuzika, lakini bado nilikuwa nataka ni
Mzee Kambi ya shazika ndio.
Ndio. Sasa nilikuwa tu nataka nijue kwa kuwa wewe ni manager wa wasanii, umeweza ku manage wasanii mbalimbali na bado pia una push kazi za watu kama ni mdau mkubwa hapo nyumbani Tanzania. Sasa nilikuwa tu nataka nijue kwa upande wako ulikuwa unazungumziaje msiba wa marehemu SPACK?
Msiba kama msiba, naweza kauzungumzia kusema kwamba tumesikitishwa sana na tumeumia sana. Mwisho wa siku tutazungumza vitu vingi, lakini ibidi turudishe utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo akatuumba na yeye ndo atatuchukua. Na hii ni pigo langu la pili, by the way. Pigo la kwanza ilikuwa na marehemu Sam wa Ukweli, naye aliondoka kama alivyoondoka huyu SPACK. Umeelewa brother?
Nakuelewa bro.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza vitu vingi, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu ikifika huwezi kuipinga. Unaweza ukarudi nyumbani kulala tu na ikawa ndio mwisho wako. So hata mimi sijajua kesho yangu. Sababu kama SPACK mimi nilikuwa niko naye siku kama tatu nyuma.
Ndio.
Tumeongea vitu vingi, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumezungumza. Kulikuwa kuna wimbo atakiwa aachie mpya, tushapanga program tunaachia vipi, tumepanga arrangement za promotion, tunafanyaje mtaani, tunafanyaje kwenye social media.
Mm. Mm.
Lakini tumepanga ya kwetu na Mungu kapanga ya kwake, kwa sababu kifo chake kimesikitisha watu wengi na wameumia watu wengi, kwa sababu SPACK hakuwa anaumwa. SPACK alikuwa tu kwamba na issue zake, alifanya kazi mchana kutwa, tena alikuwa studio session usiku, akaagana na marafiki zake muda wa saa 2 usiku, akarudi nyumbani kwake, akaacha chakula cha usiku, akapiga story na watoto wake, akawafundisha homework.
Mm. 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 Mm.
Mida ya saa 4 kalala kwenye kochi. Basi alipolala hapo kafia hapo hapo kwenye kochi. Sasa umeona hiyo?
Bwana. Sasa kwa upande
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ahadi ilifika,
ahadi kweli kweli kabisa.
sababu mpaka vipimo kafanyiwa kwamba labda kapewa kitu kibaya au kafanya nini, au kapimwa labda kafa kwa pressure labda, au kumena kapimwa hakuna tatizo lolote, hata malaria hajakutwa nayo, UTI hajakutwa na ugonjwa wowote. Kwa hiyo ni kudra za Mungu tu kwamba muda wake umefika, basi ndio imekuwa hivyo.
Ise, poleni sana bwana, poleni sana.
Na okay, asante, nashukuru. Na ni kwa Watanzania wote by the way, sio kwangu tu, hata wewe pia pole my brother, kwa sababu na najua kwamba SPACK ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa inspiration kwako pia, kwa sababu nakumbuka pia Mzona KazikaziTV, na wewe ulikuwa artist pia my brother.
Nilikuwa nakubali. Ya, nakumbuka na ni watu ambao kweli wametuinspire kwenye vitu vingi. Sasa tu labda kwa upande wako, kwa kuwa ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu, unaweza ukamzungumziaje SPACK?
Yeah.
Alikuwa ni mtu wa aina gani? Yaani sasa tukitoka kwenye uSPACK usanii, yani SPACK utu wake, alikuwa ni mtu wa aina gani?
SPACK alikuwa kwanza ni mtu mwenye love, alikuwa ni mtu mwenye upendo, lakini kitu cha ajabu kwa SPACK alikuwa ni mtu mmoja msikivu na mwenye heshima sana, anaheshimu mkubwa na mdogo. Lakini hayo nadhani ni malezi kutoka kwa wazee wake, respect kwa baba yake na Mungu ampe umri mrefu.
Mm.
Sasa SPACK alikuwa ni mtu wa kwenda madrasa, akirudi madrasa ni tuition, hana tuition, anaangalia TV ndani.
Mm.
Alikuwa hana makundi makundi, na mpaka umri aliofikia marehemu SPACK bado hakuwa ni mtu wa makundi. Ana issue ya kufanya, yuko na watoto wake nyumbani, anafanya shughuli zake nyumbani, kama ni vitu vyake anavifanya, yuko nyumbani. Si mtu wa makundi, na ni mtu wa kuomba ushauri pia, ni mtu wa kusikiliza, na ni mtu mwenye uthubutu wa jambo.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri kwa kweli by the way. Yani hata mimi nilikuwa nikikaa na jamaa, nilikuwa ni mtu ambaye sitoki kukaa naye. Hata wiki iliyopita nilimwalika, maana mimi huwaga nauza biriani huku Tanzania kila Ijumaa. Nilimwambia my brother, naomba bwana Ijumaa hii uje bwana ule biriani mtaa kwa mtaa, nikupigia tena tangazo pia.
Mm. Sawa sawa.
Akanambia my brother, usijali, nitakuja, ila kinachokwamisha sometimes ni usafiri, kwa sababu mimi siwezi kupanda bodaboda la Dala na bodaboda naziogopa kaka, watu wanakufa kila siku.
Mm.
Mimi hapa labda ni request gari au bajaji, nikirequest bajaji kuja mpaka Ilala si chini ya shilingi 15,000, kwenda na kurudi ni shilingi 30,000.
30,000
Kama ni gari kuja mpaka huku ni 21,000, kurudi 21 inakuwa ni 42 hiyo. Biliani nalo kuja kula kwako ni ya shilingi 15,000. Kwa ni ile love tu, lakini usijali my brother, nikikaa sawa nitakuja.
itakuja.
Nikamwambia ni kweli my brother, kweli unachozungumza ni sawa kabisa. Kwa hiyo ni mtu mwenye love, ni mtu mwenye mawasiliano mazuri na watu, na watu wote wanaomzungumzia SPACK ni mtu ambaye kwa kweli tumepoteza mtu, tumepoteza mtu kwa kweli, tumepoteza mtu my brother.
Hana makuu. Sasa kwa haraka haraka tu labda tungependa kujua marehemu ameacha watoto wangapi na labda mke au ni nini hasa ameacha.
Na marehemu ameacha watoto watatu, ameacha dada wa kazi, lakini pia ameacha mke, lakini mkewe naye vile vile kidogo hali yake si nzuri, japokuwa walitengana. Yeye alikuwa anakaa na watoto wake tu, alikuwa akapanga Chanika, yuko yeye na watoto wake hao watatu na mfanyakazi wa ndani. Mke wake alikuwa yuko kwa nani, yupo nyumbani kwao, naye kidogo anaumwa, ila siwezi kuingia deeply sana huko kwenye mambo ya familia.
Tuishie hapo hapo.
Hayo mambo labda naweza nikakuunganisha na manager ambaye alikuwa manager wa huyo msanii, ndo anaweza akazungumza vitu vingi zaidi, ila kwa machache niliyozungumza ambayo nayafahamu mimi kupitia kwa marehemu ni hayo hapo my brother.
Meneja wake. Bana, mimi nashukuru sana Amri the Business, mzee wa mtaa kwa mtaa. Biriani lako hilo, hebu tupe location bwana. Mimi nikidondoka hapo au mtu ambaye yuko karibu hapo, au naweza nikatuma familia yangu hapo wakaja kupiga biriani hapo.
Ya, nashukuru.
Hebu tuambie ni mitaa gani na
Yani my brother, sio lazima uitume familia, mi na delivered. Ukitaka biriani ikufikie kwa gari itakufikia.
au sio?
Ukitaka biriani ikufikie kwa baskeli itakufikia. Ukitaka biriani ikufikie kwa miguu itakufikia. Kama ilivyo mtaa kwa mtaa, basi biriani ya mtaa kwa mtaa inaenda mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Location ni Buguruni Malapa, tunafanya delivered sehemu zote, na namba zetu ni 0775 900 900. Ukipiga biriani umepata my brother.
Nashukuru sana kaka, pamoja sana. Basi tuendelee kuwasiliana na kama itawezekana nitumie namba za meneja kabisa ili nimpate bwana.
Ya manager eh?
Nitumie namba ya meneja.